Mungu kamtuma Muhammad? Akipata hiyo atasilimu, akuje asimame hapa, mimi nampa aya. Na kama nisipotoa hiyo aya, iko wapi ile yangu ya iPhone? Hizi kuja wapi Mkristo hapa? Shika, patia huyo pasta kama andiko hakuna. Kuja mzee, na yeye asimame hapa leo, namvalisha kofia, wallahi alazim. Shika hii simu, kama sijatoa andiko Mungu kamtuma Muhammad, mpe hii simu. Na wewe simama hapa, kama nikitoa hiyo andiko unatoa shahada hapa. Kuja bana.
Takbir! Takbir!
Ibrahim kidogo, mimi niko hapa kidogo.
Mimi nimesema simama hapa, mpe nisimamishie muda wangu.
Haya, msimamishie muda wake. Waislamu we, si mko hapa nyote? Si Wakristo mko hapa? Mimi leo nasilimu kama huyu mzee anajibu kidogo, msinipige haraka, nipe uhuru.
Kuja. Aha. Ngoja kidogo, subiri wewe.
Si unataka kunisilimisha?
Man, time ni yangu.
Kwani unataka kunijibu nini?
Wewe ngoja, ngoja kidogo. Wewe unataka andiko, kwa hivyo simama hapa upewe andiko.
Gani?
Wapi Mungu kamtuma Muhammad?
Sijauliza hivyo.
Umeona?
Kidogo kidogo, nimeuliza hivi, sikia.
Mpe mic. Mpe mic. Mwenyekiti.
Naomba Waislamu msikize swali yangu.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hai.
Mchungaji, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, takbir, takbir. Haya, si nilikwambia hapa, Ngoja kidogo nione amebakisha dakika ngapi.
Haya, mpe.
Haya, dakika za Ibrahim nimezizipa.
Kwa hiyo tuko na dakika 3 za kuweza kujibu swali. Nafikiri swali limeeleweka. Swali limeeleweka ama halijaeleweka?
Imeeleweka vizuri.
Kwa hiyo tunataka jawabu, na naona mwalimu Ndacha kwa upande wa Kristo ndio anakuja kujibu hilo swali.
Isibadilishwe.
Karibu sana mwalimu.
Alafu mwenyekiti, watu warudi nyuma kidogo.
Sasa mimi nikauliza swali hapa, nikatoa Qur'ani 22:75 inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu huwachagua mitume, baina ya wanadamu ama ndani ya malaika. Nikasema hivi, Musa amechaguliwa, nikatoa. Ibrahimu amechaguliwa, nikatoa. Nikauliza hapa na nikasema nitasilimu. Wapi Muhammad amechaguliwa ndio atumwe? Huyu naye anakuja kuniambia ati nimeuliza wapi Muhammad ni mtume. Hata wale ambao akina Wuri, akina Ng'ang'a wanajiita mitume, wametumwa na Mungu? Hawajatumwa na Mungu, lakini wanajiita mitume. Kwa hivyo Muhammad kujiita mtume, hiyo si kigezo ya sisi kumkubali. Tumeleta hoja, wapi Mungu kamchagua? Mbona mjatoa? Tunaenda kumaliza jioni, hamjatoa. Wapi Mungu kamchagua Muhammad kawa mtume? Hakuna. Mungu hajamchagua, yeye mwenyewe anajiita mtume. Tukatoa ya kwamba Waraka bin Nawfal amemwambia jibashirie kuwa mtume. Waraka ni Mungu. Tukaona ya kwamba mwenye alimtangaza kuwa ni mtume akiwa na siku 8 alikuwa Ibn Muttalib. Sasa Ibn Muttalib ni Mungu. Sasa sisi tunawauliza Waislamu hapa Isiolo, wapi Muhammad alichaguliwa kuwa mtume? Toeni mambo ishe. Tumkubali saa hii tusilimu. Hamtoi, ni kelele tu. Kelele, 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 kelele. Wazungu hata mwaita huko juu hawatawasaidia. Mada hii dakika hiyo moja inatosha wewe kwanza kukufanya kuwa mchungaji. Msomaji, Qur'ani 10:102.
Ndio. 10:102.
Twende.
Inasema hivi:
Ninawaambia mnabahatika kwa sababu mnapoteza muda. Siku ambayo mtaweka mkutano wenye hakuna kupoteza muda, kama hatutawabatiza mtuulize. Soma msomaji.
Basi wanangoja jingine litakuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika,
Hao wanagoja kuwajia mfano wa siku za nini?
za adhabu,
Siku za adhabu ama siku za uzima wa milele.
siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Maliza. Twende.
Sema, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Sema Muhammad. Na wanagoja nini? Na yako pamoja na wanao.
Ngojea.
Sasa anagojea adhabu na nyinyi. Mtume Muhammad kama angetumwa na Mungu, hangegoja adhabu, angegoja uzima wa milele. Lakini sasa anagoja adhabu, na tumeona ya kwamba shetani akamnong'onezea matamko fulani, akasema kivani ni wahai. Imeeleweka na imekwisha.
Allah. Takbir.
وقل
Hebu ngoja kidogo, tutulie kidogo, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Waislamu, raha sio raha?
Raha.
Allahu akbar.
وقل جاء الحق
Wazahaka albatil inna albatila kana.
إن كان.
Kweli huyu bwana aliitisha aya akasema akiona aya Mungu kamtuma Muhammadi atafanya.
Dakika zake, alafu tutarudi, haina shida.
Tuko maswali
Kitu cha ukweli ni kwamba haki imefanyaje na batili imefanyaje?
muonekano mdhihiri pia.
Mimi niliwaambia sasa, Simba akishasimama kalas, simu amepea, simu ilikuwa apate, ingekuwa ni mimi bwana natoa naongoja tu kama aya iko anatoa simu, nabeba hiyo naweka mfukoni, na kama hakuna napiga shahada. Kwani kuna kazi ngumu hapo? Lakini kwa sababu
268,000.
usiseme sana ustadhi, najua nimeshaona hii nisha prove, haina shida. Wewe weka tu hapo, tutaongea baadaye, lakini ukiondoka unaniachia, kwa sababu si unajua mimi nitabaki baki hapa. Sasa wewe tulia.
Yalla tuendelee.
Haya, Waislamu, ngoja kidogo, tunataka kwanza niweke mkutano sawa, alafu aweze kumalizia. Sawa jamani? Unajua mimi sitaki kukiwa kumekaa kila moja kwa hivi. Tutulie alafu amalize. Nimeona shekhe vile amesimama, kuna kamoto kamewaka mahali. Sasa nataka hiyo moto itulie, alafu shekhe akuje amalize. Moto si moto, fire sio fire. Liba, kuja maliza kazi yako. Wewe ulikuwa umebakisha dakika ngapi? Wewe ulikuwa umebakisha dakika 3, lakini pia kuna zile dakika hapa mmetusumbua sumbua hapa kidogo. Mimi kama mwenyekiti hizo dakika 3 maliza, alafu dakika 2 hizo ni zile ambazo mmekuwa mnatusumbua sumbua hapa, sijui yule alafu malize. Ukimaliza hapa tunarudi kwenye maswali haya.
Ungepatia Yahya, ungepatia Yahya tu.
Maliza inshallah.
Hata sijui ninafanya nini hapa. Even the white men there up there, they look, how are you? We are saying Muhammad is the prophet of God.
Invite them.
You come down.
Takbir! Tunaongea na hao, hao ndio walioletea Ukristo.
Hawa ndio wenye akili. Haya, rudi nyuma. He's coming.
Is coming.
Right, tell him come.
Okay. Takbir!
Unajua Kiingereza?
Aya. Hapa ndo inaitwa Texas. Utajua Texas.
Technical? No.
Knockout.
Sasa wacha nimalize. Hebu nipe Quran.
Maliza. Maliza baba.
Inna atainaka al-kauthar.
Fasalli li rabbika wal inna shani huwa al-abtar.
Fasalli li rabbika wal inna shaniaka. Nipe tafsiri.
Makusudio kheri nyingi. Makusudio kheri nyingi. Hapa ni utume,
Makusudio ya khairi mingi hapa ni utume, elimu, amali, jaha, hii yote makusudio.
elimu, amali, jaha, kushinda.
Inna a'tainaka al-kauthar, makusudio hapa ni gani? Soma tafsiri chini.
Inaendelea kusema ni utume, elimu,
Hii ni utume ambao tumempa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Qurani,
na elimu
ngoja kidogo nimeongeze Qurani. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmat lil alamin.
lilalamin.
Rahma maana yake nini? Rehma maana yake ni utume. Qurani iko wazi hiyo, na kupitia juu juu ile aya nikikupiga taa nagutwara muthigiti ukiririkana uhoro wa muciĩ. Lete hapa mambo. Muhammad is the prophet of God.
10:50 na ngapi ilikuwa rehma?
Ngoja kidogo. 10:28.
Inasema 10:28
Sikia hapo Mungu anasemaje?
11:58 ni siko sawa, inasema
10:28 babu.
10:28 11:28.
Ndio 28 Suratul Hud.
Naam, aya 28.
Safi.
Nimefika, inasema hapo akasema, enyi watu wangu,
Hapo ikasema, enyi watu wangu,
mnaonaje kama nina dalili za wazi
mnaonaje nyinyi watu wangu, enyi nyinyi, kama mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nina dalili iliyokuwa wazi
iliyotoka kwa Mola wangu,
inatoka kwa Mola wangu,
na amenipa rehma
na amenipa rehma, amenipa rehma kutoka kwake.
kutoka kwake,
Hii ngoja kidogo, yani amenipa utume kutoka kwa nani?
yani utume
Kwa Allah. Ewe Allah, ulimpa Muhammad rehma ambayo ni utume 21:107.
wa
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutuma ewe Muhammad ila wewe uwe ni mtume kwa wote.
lilalamin
Hii ni ukitaka kujua Quran, kaa chini ya walimu ukae usome. Katika Uislamu kama huna mwalimu, Mwalimu wako ni shetani, ndio unaona anapiga piga hapa. Sasa akakuja akasema hule jini alimnong'onezea jini, kuna jini na kuna shetani, mmoja yao ni Hawa. Qurani 6:112. Jana niliwafanya mashetani wafuasi wa Paulo, sasa leo nyinyi naye ni mashetani. Welcome.
Allah, mwambie kuja kukuruka kara. Lete lete kwa karibu karibu.
How are you? Yeah, yeah. That man is a Christian. He wants to speak to you.
Haya.
That guy is a Christian. He will speak to you. Eh?
Okay.
Yes, he loves Jesus. He will tell you something. Eh? Maanta ilaa daaqadan ka tuuro baa soma.
Sema na kwa yakini.
Xabad Ingiriisi ma yaqaan, hata hajasoma hata class 2. Alafu unakuja kusema bila elimu hakuna kitu. You have to have two knowledges, curriculum knowledge and God's knowledge. Then you'll be wise. That is correct. One of the professors said, that is Isaac Newton, in the law of gravity, for every action there must be an opposite equal reaction. Tell him.
Takbir.
Soma sasa.
Na kwa yakini mashetani
Na kwa yakini Qurani 112 112 ndio.
na 6 112 inasema na namna hii,
Na namna hii Mwenyezi Mungu
tumewafanyia kila nabii maadui,
tumewafanyia kila manabii maadui,
nao ni mashetani katika watu
ni mashetani katika watu kama hawa
na ni mashetani katika majini.
na mashetani katika majini. Kwa hivyo kuna majini na kuna watu, kuna watu mashetani na kuna majini mashetani. Mangapi? Ndio Mungu anasema amemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote mpaka majini walikuwa wanajua mtume wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mtume alihubiria majini. Hiyo mada ya majini mlete mkitaka kesho.
Min aljinnati wannas.
Wanas. Kwa hivyo mada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi siendi kwa mambo ya ubishi huku huku huku, oh, toa hiyo hadithi, toa hiyo sijui wapi, toa hiyo wapi, kitabu ya Kariobangi, kitabu ya River Road. Qur'ani na Biblia peke yake nimesoma. Jana nilitoa maandiko kwa Qur'an na Biblia. Paulo shetani.
Iliuma.
Wacha bana, ashakuja mle baba yao ashakuja, mlete huko.
Takbir!
Allah.
Waislamu, hiyo sauti nasikia ikiwa kidogo. Takbir! Tusonge nyuma kidogo. Kuna watu pia wanatuangalia huko juu, kila mtu apate nafasi. Naona wenyewe wenye dini wenyewe wameshafika huko hapa, waliowaletea ndugu zetu dini wamefika hapa. Tusonge nyuma kidogo, tusonge nyuma kidogo.
Makureishi wamekuja.
Wakureshi takbir! Kwanza nafikiri muhadhara unaenda vizuri. Sasa naomba tu tafadhali sana hii nafasi.
Kwanza mwenyekiti, simama hapo hapo. Sasa mtueleze kama ni mkutano mnataka ama hamtaki mkutano, sababu tangu tukuje hapa swali ilikuwa inaulizwa dakika 3 inajibiwa dakika 5. Saa hii mmechukua muda kuchangisha pesa, alafu mseme kujibu swali dakika 3. Tafadhali naomba muweke swali dakika 5 kujibu. Ni sawa sawa?
Sasa swali unajua ni ndogo tu, hivyo mwalimu Ndacho usiwe na wasiwasi. Ama unataka dakika 5? Sawa, tunaweza kukupa tu. Ama mnasemaje jamaa? Asilalamike sana, tukupe dakika 5. Haya, nakushikia muda inshallah, dakika 5 basi.
Mimi sio kulalamika na malalamika, ni haki. Kwani tumekuwa tukienda swali dakika ngapi? Unasema nalalamika, tulikuwa tunaenda hivyo. Sasa nalalamika nini? Kwani kuna kitu mgeni nimeleta? Sasa sikia. Kwanza, kitu ya kwanza, mada yetu leo si Paulo, lakini yeye ameuliza Paulo, akauliza tunamkabariji Paulo, tunamkataa Muhammad ambaye ameleta rehema. Kwanza Muhammad hawezi kuleta rehema wala hana rehema. Kwa nini Muhammad hana rehema? Msomaji, nisaidie Qur'ani 80 mstari wake ni wa kwanza.
Ndiyo.
Muhammad rehema hana. Sasa kwa Paulo anaposema ya kwamba mambo ya mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, lakini baadaye pale pale chini anasema ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi? Anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anapomkubali Yesu, matendo ya mwili yanaisha, anakuwa mtu mtakatifu, mtu wa ukweli.
Msomaji, soma tusikie.
Inasema 81 Qur'an, alikunja Mtume paji na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Inasemaje? Twende. Ehe. Kwa nini? Kama Muhammad angekuwa wa rehema, angekuja uso kwa ajili ya kipofu, si angemsaidia kipofu, si angemhurumia kipofu?
Angekunja kabisa. Ndiyo.
Sasa ana rehema ametoa wapi Muhammad? X dustbin, hakuna kitu kama hiyo. Alafu kitu kingine ambaye nimeona katika mkutano huu, walimu ambao tunajadili nao, kwanza elimu hawana, elimu hawana. Kitu ambaye wamejaa ni maneno, lakini elimu hawana. Sisi tuna vitabu hapa tumenunua kwenye maktaba ya Waislamu, lakini hamjasoma. Alafu nasema ya kwamba kuna mahali pameandikwa jini, alafu tunaweka shetani. Sisi hakuna mahali pameandikwa jini tukaweka shetani. Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422, ndio hii hapa juu, ukurasa wa 1422 inasema ya kwamba hapo hakuna maneno ya kitabu kingine, hiyo ni Qur'ani.
Ukurasa
Kama wewe Ibrahimu hujasoma, enda shule kwanza. Usifikiri kusoma ni kuongea Kizungu. Hata watu mazuzu Marekani wanaongea Kizungu. Kizungu sio elimu, tafadhali soma hiyo.
inasema shetani akamnong'oneza matamko fulani,
Ndio shetani alimnong'onezea Mtume Muhammad matamko fulani ni nini?
akayasema akifikiri sehemu ya wai
Kwa hivyo Muhammad alinong'onezewa na nani?
shetani kash.
Nimeongeza ama imeandikwa hivyo? Mpe huyo Kasim, na alikuwa hapo chini anasumbua. Unashindwa kuandika maandiko ikisoma hapo unasumbua hapo nyuma.
Kwa sababu amelalamika sana. Amelalamika sana, nikamuongeza muda, lakini nataka hii time sasa nimpatie Sheikh Ibrahim
Sahihi Muslim.
akuje atuambie hii habari hii. Tunaambiwa ni Sahihi Muslim, inapatikana kwenye upanga mkali ya Ruqya, wale waganga wa Tanzania.
Kitabu ya Ruqya.
Allah, watu wake Mungu mtihani sana.
Nataka tumpigie zinguo huyu.
Anataka zinguo.
Anataka tiba.
Haya, sasa jamani, tunaomba tutulie, kwa sababu tusipotulia hatutafaidika. Tutaanza kusema oh, ilisemwa ilisemwa ilisemwa. Sasa wewe Muislamu kaa utulie, wewe Mkristo uko hapo kaa utulie. Namkaribisha kidume cha Allah Sheikh Ibrahim, chapa kazi, maliza hiyo dakika 10 insha Allah. Nafikiri huenda tukaswali na haya mabwana insha Allah. Haya, kazi kwako Sheikh Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa Wakristo ninawaomba kabisa, tafadhali. Unajua Ukristo kufuatafuata hii mapasta vile wanasema tu basi. Yaani hapa mtu anasimama, hiyo vitabu anasema mambo yao yote tunajua. Wanasoma vitu ambayo hakuna. Anakuja kusema jini, ati shetani, na hapo imesema jini. Naye sasa tunaanza mada sasa. Tunaanza sasa. Amesoma Ndacha.
Nasi.
Amesoma Ndacha. Amesoma kitabu ambacho kiko pale. Hebu chukua Mwaminifu na wa Kweli.
Naam, kweli mwaminifu nipo.
Akasema Onyango, Arabuni ni guarantee. Yaani ukisema guarantee maana yake hiyo mambo Arabuni ni guarantee, hiyo yake ni zero. Kwa hivyo hii watu akili hakuna kabisa. Mnakuja sasa Qur'ani 4 aya 79 hiyo amesoma.
Nasi.
Teremka 70, anasema hao walituma Muhammad ni nani? Ende 80 sasa. Sasa tuanze maneno sasa.
Inasema hivi, alisoma 79 peke yake.
Ndio babu.
Twende.
Soma 80. Mimi nataka kwenda point, time ndio mbaya.
Point.
Alafu nimfundishe kuna tofauti ya majini na tofauti ya shetani, vitu mbili tofauti. Kwa nini jini alimnongoneza Mtume Muhammad katika masikio?
Inasema
Kwa nini? Alikuwa ni shetani? La. Mimi natoa maandiko, sitoi hapa vitu za uongo uongo hapa.
kaut.
Sasa wacha nimalize. Hebu nipe Qur'an.
Maliza. Maliza baba.
Inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar.
Fasalli li rabbika inna shani huwa al-abtar.
Mpe tafsiri.
Makusudio ya khairi nyingi. Makusudio ya khairi nyingi. Hapa ni utume,
Makusudio ya khairi mingi hapa ni utume, elimu, amali, jaha, hii yote makusudio.
elimu, amali, jaha, kushinda.
Inna a'tainaka al-kauthar, makusudio hapa ni gani? Soma tafsiri chini.
Inaendelea kusema ni utume, elimu.
Hii ni utume ambao tumempa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Qurani.
Na elimu.
Ngoja kidogo nimuongeze Qurani.
Sasa nafikiri ni wakati
Nani alimchagua Paulo jamani?
Hiyo haijajibiwa. Hiyo swali la ndugu yetu ameuliza na halijajibiwa. Sasa tunataka tuje kwa ndugu yetu hapa. Bwana Muhammad Yariti, swali lako limejibiwa? Bado? Haya, uko na dakika 3 hapo ujitetee. Kama swali lijajibiwa ama limejibiwa tueleze.
Pastor Start naye amekuja. Pastor Start, karibu na wewe. Maana hapa Linazama, jahazi linakuja kuokolewa.
kanisa linazama.
Lakini Waislamu, nimeuliza swali hivi.
sana.
Kwa nini Wakristo wanamwamini nabii ambaye ni mchafu, anaabudu sanamu, anafanya ugomvi, ni mchawi, amejisemea mwenyewe? Ni Biblia, sijasoma Qur'ani, Biblia, vitabu vya kando. Kwa nini wanamwamini huyu mchawi ambaye ni Ibilisi, wanamkataa Nabii Muhammad? Amekuja akasema kwa sababu kuna siku moja Nabii Muhammad alinongenezewa na nani? Na shetani.
Alafu ni kusema
asoma hiyo hiyo Mayunga 704 704.
Kweli.
Sikiliza hiyo hiyo Mayunga uliyosoma. Hii kwanza ni kitabu ya Shia, shekhe mmoja anaitwa Ali Saleh Mayunga.
Sema mtume achezewa na shetani.
Wanasema Wanasema mtume achezewa na shetani. Yaani hii ni ripoti ambayo shekhe anaelezea. Anasema kuna watu wanasema mtume anachezewa na nani?
Na shetani.
Sio kwamba ni aya inasema, hakuna aya kama hiyo. Twende vitu.
Inasema majibu yetu sasa.
Ndio.
Dhana potovu.
Hiyo ni dhana potovu.
Dhana potovu.
Takbir.
Tena inajibiwa haraka.
Tena inajibiwa haraka vile najibu. Endelea.
Katika Suratu Najmi. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hayakuwa haya anayoyasema.
Yote Muhammad anayoyasema
ila ni wahi.
Ni ufunuo Amemfundisha nani?
unaofunuliwa kwake. Malaika mwenye nguvu.
Mtukufu sana. Anaitwa nani?
Jibril.
Kwa hivyo mtume alikuwa ananongonezewa na nani?
Jibril.
Na wao wakasema ni nani?
Shetani. Si
hao ni waongo, ni wa ukweli?
Waongo sana.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hiyo imekufa kifo cha kawaida. Yaani nimekujibu cash. Swali tumeuliza kisomi. Paulo anasema Taurati asili yake ni mwilini. 5:19 Galatia, rudia. Yaani hiyo andiko itawamaliza mpaka mfe.
Yariti mimi kidogo. Mwe ukienda na daktari kwa mke wako, alafu mke wako ukienda naye kwa daktari alafu akwambie bana, bishara njema, mke wako ni mjamzito, na maana ndio amempa ujauzito.
Ina maana ni daktari alimpa ujauzito? Sio hivyo. Haiendi hivyo.
Khadija Khadija amwambia ni mtume, na maana ndio amempea.
haiendi hivyo. Sio yeye. Khadija tu amebashiri tu kwa namna watu wote wanavyobashiri. Hata leo unaweza muona mtoto mdogo unasema ah, huyu atakuja kuwa mwanamume.
Elimu ndogo.
Ukweli uongo?
Najis kweli.
Sasa mimi ndio nimemfanya mwanaume? Hawa watu akili yao ni ndogo. Ndogo sana. Twende vitu baba.
Wagalatia
5:19, yani hiyo amruki kabisa. Alafu nitarudi
5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Safi.
Ndiyo haya.
Ndiyo.
Usherati.
Yani nabii wao muasherati, anafanya uchafu, Paulo mfisadi, anaabudu sanamu Paulo, anafanya uchawi Paulo, anafanya uadui Paulo, ugomvi analeta Paulo, anakuwa na hasira kama Ndacha Paulo, anakuwa na fitina kama Onyango Paulo, anafarakanisha watu Paulo huyo, anafanya bid'a na uzushi Paulo huyo, usuda anafanya Paulo, ulevi Paulo, Sasa huyo ndo nabii unataka tumfuate?
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira, fitina, mafarakano, bid'a, usuda, ulevi, ulafi.
Inna lillahi. Nimemaliza. Ningerudi kwenye Abasa, mtume alikunja uso na kufanya. Hii ni hoja ndogo, lakini nitawapatia siku nyingine.
Rehma.
Haya, asante sana. Haya, nafikiri swali wameuliza Waislamu alafu wakajibu nani? Wameuliza Wakristo wakajibu Waislamu ndio wameuliza swali. Alafu swali likajibiwa na mwalimu wa Kikristo. Sasa ni zamu yao kuuliza swali, au sio?
Naam.
Sitaki unanikumbusha mbali wewe. Kwa mzima lakini karibu sana Isiolo.
Anakaribia msikiti.
Zama hizo. Sasa hili nilikuwa nataraji awe na sijida kubwa kama kivucha nazi. Karibu sana bwana Isiolo, mara ya kwanza mimi nimekuona. Karibu sana. Huyu bwana tulifanya naye mjadala sana na nyuki. Mashallah. Zama hizo kabla hii makamera na hizi vitu hazijakuja. Unakumbuka zama hizo? Wallahi zama ni kitambo. Haya, swali anauliza Kristo sasa.
Hata hii chuma ni ya zamani, ni vile tu. Ingekuwa saa hii iko na shida kubwa, lakini ndio hivyo hivyo. Karibu sana mzee wangu.
Haya, asante. Asante, hiyo wala sihitaji.
Saidi betri ina
Unaweza ukaitia tu hapo. Maana ya kamera haina shida. Lakini sije kama umetegesha muda. Dakika ngapi mwenyekiti hujatangaza? Umesema tu karibu. Oh. Alafu mwenyekiti usianze.
kidogo tu nibadilishe betri
Kidogo naomba pale wasonge. Mwenyekiti kila wakati unasahau. Yaani mpaka msomaji anaweza kachunwa mgongoni. Naomba tusonge kidogo. Kesho wekeni kamba maana watu wasikii. Unaona, songa. Spika hapa imefungwa mwenyekiti. Hata tena sauti hakuna, ndio ifungwa kabisa.
Hebu tunaomba tafadhali. Hassan. Watu wako nyuma yako, tusonge tu nyuma kidogo. Tuko na dakika chache sana tafadhali. Tusipoteze muda. Hizi dakika chache tafadhali tunaomba. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Haya, karibu sana. Iko sawa?
kabisa.
Haya, dakika zako mbili mjomba.
Haya, asante. Msomaji, nimeamshwa kuuliza swali.
Ndio.
Kwanza hebu nipatie Galatia 5:18. Sijui kama ya Ritu na leo unachouliza. Yaani anatoa matendo ambayo Paulo amekemea, ulevi Paulo amekemea, ulafi, uzinzi, alafu anaweka Paulo anafanya. Watu watakuelewaje ya Riti? Soma hiyo.
Hii Kiswahili tatizo.
Safi.
Inasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio sema ndio haya, uasherati ya mwili
Kumbe hiyo ni matendo ya mwili, si matendo ya Paulo jamani. Kiswahili kinawapiga chenga, shida gani? Nipatie mkori mwaminifu, uko nayo hapo eh?
niko nayo.
Juzuu ya 3 na 4.
3 na 4.
Yaani vitabu vya mpaka anasema Paulo. Ukurasa wa 57 soma.
Inasema hivi, ukurasa wa 57
Hadithi ya 855 soma. Yaani leo
inasema unaweza kutumia
Muhammad anafundishaje?
uongo kwa kupatanisha watu waliohamisiana katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Au Kwa kuna hadithi Muhammad anakubali Waislamu tumie uongo. Ndio maana yote hapa ni uongo. Mpaka anateremsha mzungu ni saraka.
Sarakasi. Sarakasi.
Uongo ni suna kama asali. Tumieni tunakubali. Sawa mwalimu eh?
Kabisa kabisa.
Upo? Qur'ani 22:75 soma.
22:75.
Alafu Ibrahimu na sisi ni wazungu tunaelewa. Ibrahim uko hapa? Soma.
Inasema hivi.
Sawa, soma hiyo.
Inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
22:75. Nipatie Luka 6:13. Kwa Mungu ndio huwa anachagua, haokoti okoti. Mungu anachagua.
Anachagua.
6:13 Luka soma.
Inasema hivi 6:13.
Na leo tunakuja nyuma kudunga sindano ya mwisho tip na tunamaliza, twende.
Inasema
Soma mwalimu.
na kulipokucha aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Yesu aliita wanafunzi wake. Kumbe Yesu alichagua na Mungu huchagua.
Alichagua, kuchagua,
Wapi aya Muhammad kachaguliwa? Acheni sarakasi. Hatukukutuma, hatukukuita, tujauliza hiyo. Wapi aya kachaguli?
kachaguliwa.
Jambo la pili hapo hapo, je, uongo ni halali utaingia peponi? Waislamu vipi nyinyi? Mwenyekiti dakika bado eh? Mwalimu nipatie kuna nyingine ya madie kwa hapa. Amesema inaishia. Upo eh?
Iko
758 soma.
758.
Haya mwisho soma.
Inasema hivi.
Kipengele cha chini hapo twende, changamka.
Inasema 750.
Na 8. Changamka.
Inasema neno hili pia maana yake ni mtu
Neno hili, yaani hili neno umi pia maana yake ni mtu, hasa Mwarabu.
hasa Mwarabu asiye na kitabu teremshwa na Mwenyezi Mungu.
Kilicho imekauka. Wapi aya Mungu amchagua Muhammad? Naomba mlete simba mijadala ndio tunataka hapa. Aje akaukia hapa mlete.
Hey. Haya. Wesu, haya. Oh. Haina shida. Karibu sana. Haya jamani, sasa nafikiri tunakwenda katika hali ya kumalizia malizia mkutano. Na kwa sababu ndugu zetu hawa wamejipiga kifua sana, tunataka, japokuwa maswali yameulizwa hapa hawajajibu, na hiyo hawataki kabisa. Hawa huko hawataki kabisa, huko hawataki kugusa, wamebaki hapa hapa. Wapi Muhammad kachaguliwa? Jamani, wakipewa aya hawa jamaa, na kuna moja alitoa ahadi ya taslimu, alafu ana sauti nzuri hiyo bwana. Hiyo sauti tukiipata msikitini kwa adhana sitakuwa tamu sana. Mashaallah. Kwa hiyo Mungu amjalie inshallah. Haya, kabla Sheikh Ibrahim unaenda wapi? Ngoja kidogo. Unataka kumpa aya muadhara uishe? Muadhara uishe?
Mpe Simba.
Ngoja kidogo.
Ngoja, anataka tumpe atoe aya tumalize muadhara
kabisa.
Tumvalishe kanzu by force.
kwanza.
Alisema atasilimu.
Ngoja kwanza, kwa sababu swali limeulizwa kuna dakika 5, lakini mwenye kujibu hii swali tulikuwa yuko tayari, lakini kuna swali limechokorwa chokorwa hapa sana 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 sana. Mzee atakuja kumaliza tu, atulie hapo kidogo, kwa sababu akimaliza muadhara si unaisha. So kabla muadhara hujaisha, Sheikh mnajua
Huyu kwanza ujibu hiyo swali. Kwa sababu mimi nikimjibu atasema huyu mzee nini nini. Mimi nilikuwa naongoja tunyoroshane na huyu jamaa kutoka United States of America. Nilikuwa huko Minnesota, ni majirani ya Minnesota kwao. We were neighbors there in America, right? Yeah? Tell him, tell Dancha there. We were neighbors. Tell him.
Yes, we were neighbors.
Takbir!
We were neighbors. Msikia kizungu hicho? Haya. Haya, hii swali anakwenda kujibu Sheikh Qasim. Usongeni nyuma kidogo tafadhali. Unajua hizi vitu sitaki Sheikh Qasim akiongea hapa, manake shekhe wetu hapa msimuone kijana namna hii, kitu ambaye imejaa kwenye hii kichwa. Allahu Akbar. Kwanza juzi tu ameland kutoka Makka. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi. Na huko hajakwenda ziara, amekwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu. Na hiyo ilmu ndio tunataka tuanze kuiona matunda yake hapa katika mji wa Isiolo kabla hujaenda mahali kwingine. Shekhe, karibu sana. Maliza hii kazi, una dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Akijibiwa hiyo swali atasilimu.
Hiyo amesema, mimi nishamzoea Dancha, amezoea kusema kuanzia kitambo, ukinijibu nitasilimu, hata ile mama kusilimu. Hii leo ya pili na kuongeza. Alianza yeye kabla Onyango aje.
Kabisa.
Kwanza ukitolea Muhammad amechaguliwa, nitakuwa Muislamu.
Wote wawili.
Alianza kitambo, mimi nilikuwa nimekaa pale. Alafu nilikuwa nashangaa mbona mzee anamhurumia hivi, kumbe si ligi yake, ligi yake ndo hii. Sasa tuende 33.
Unajua anatafuta kiki na mzee, akionekana amefanya debate na mzee mshahara inaongezeka. Sisi tumekataa hiyo.
Vibaya sana. Sasa ni mjibu cash Muislamu si tunasikia na wale Wakristo wako hapa jamani, nataka msikilize vizuri.
Cash bila deni.
Mchungaji anataka sehemu ambayo Mtume Muhammad amechaguliwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Si ndivyo?
Akipata taslimu.
Soma 33:11.
Inasema Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Hapo hivyo kwenye dibaji yake, sawa?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na makafiri baada ya kupinga kuchaguliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna inavyoeleza katika maelezo hii inasema hivi,
Ehe, tuende dibaji yenyewe. Muonyeshe msomaji wake asome kama ile yake.
Inasema hivi, angalia.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Mwenyezi Mungu Ndio Dancha amemchagua.
Alifanyaje? Ati nini?
Amemchagua. Imeandikwa ijaandikwa?
Endelea, endelea.
Amemchagua Mtume wake Muhammad katika mji wa Makka.
Nani? Sallallahu alaihi wasallam Tosha.
Asilimu.
Asilimu.
Aende usilimu. Wewe tulia.
Akuja usilimu.
Hii hapa amemchagua, hii hapa hii.
Kofia hiyo mvalishe.
Hii ni Qur'ani ulikuwa unasoma wewe mwenyewe hii hapa.
Anaenda kugoogle, anaenda kugoogle, anaangalia.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.